Mwanadamu huzaliwa, kisha huzeeka na mwisho kufa. Haya mambo matatu ni ya lazima, hata katika maandiko matakatifu yameelezwa hivyo. Katika kipindi cha kutoka ujanani mpaka uzee, yapo mengi ambayo binadamu huyafanya ili mradi waweze kubakia katika ujana. Kuna nadharia nyingi kwamba kufanya mazoezi kunasaidia kutokuzeeka. Na tumezoea kwa upande wa wanawake, wao hufanya kila mbinu ili waendelee kuwa warembo pasipo kuathiriwa na hali ya uzee. Mbinu nyingi hutumiwa na wanawake kama vile kutumia kemikali au vilainishi vya ngozi ili mradi tu wasizeeke. Lakini kuna wengine hufika mbali na kufikiri kwamba kutocheka ama kutabasamu kunasaidia uso usizeeke, kwa sababu ukicheka wanaamini misuli itatanuka ya uso. Sasa ili kudhibiti misuli yao ya uso, hata kitu kiwe kinachekesha vipi, wao hawacheki. Hivi umewahi kufikiri kuwa mtu anaweza kukaa miaka 40 bila kutabasamu? Hii kweli ni ya ajabu. Watu wengine hata dakika moja tu haipiti bila kutabasamu. Leo tumwangalie kwa kina mwanamama huyu ambaye anadaiwa kuwa hajatabasamu kwa miaka 40. Mwanamama huyu anaitwa Tessie Christian. Ana umri wa miaka 50, ni mwanamke wa nchini Uingereza ambaye amedaiwa kuwa hajatabasamu kwa miaka 40 ili kuzuia mikunjo kwenye ngozi yake ya uso. Marafiki zake wamempa jina la utani la Mona Lisa kwa sababu ya tabia zake za kushangaza. Tessie yeye anasema kuwa ngozi yake haina mkunjo hata mmoja. Hii ni kutokana na juhudi zake za kutokutabasamu wala kucheka tangu alipokuwa kijana. Pia anadai kuwa kujitolea kwake huko kumemlipa, kwani ngozi yake ni nyororo na haina mikunjo kabisa. Tabia ya Tessie ilianza wakati alipokuwa na miaka 10 na mwanafunzi katika shule ya Kikatoliki ambayo ndiyo chanzo cha yeye kutokutabasamu. Watawa wasiokuwa na furaha walikuwa hawaruhusu watoto wa shuleni hapo kutabasamu. Inasemekana kuwa Tessie alipokuwa akitabasamu, mashavu yake yalikuwa yakitanuka na kuwa makubwa, hali ambayo haikuipenda yeye binafsi. Mpaka ikafikia wakati alikuwa akijilazimisha kutazama sanamu za zamani za shule hiyo ya Hollywood kama vile Marlene Dietrich, lakini hakuwahi kutabasamu, ila alikuwa akipenda jinsi walivyokuwa wanavaa. Tessie alieleza kuwa kujizuia kutabasamu mwanzoni haikuwa kazi rahisi, hata pale alipopata kitu cha kufurahisha au kujaribiwa na marafiki zake. Inaeleza kuwa Tessie alijifunza kudhibiti misuli yake ya uso kwa kushikilia kwa nguvu ili kuepuka mikunjo. Kwa namna nyingine, Tessie alifanya hivyo ili kubakia ujanani kwa njia ya asili zaidi kuliko kutumia kemikali na madawa ambao mwishowe huwa na madhara makubwa. Mtindo wake wa maisha inaeleza kuwa hajaingilia uhusiano wake na watu wengine. Watu wengi mashuhuri akiwemo Kim Kardashian wamekiri kutumia vitu ambavyo sio vya kawaida kuimarisha ngozi zao kama hii ya kuto kutabasamu. Tessie hakuweza kutabasamu hata pale mtoto wake wa kike alipozaliwa. Alieleza kuwa alikuwa na furaha iliyopitiliza, lakini hakuhisi hitaji la kutabasamu. Pia alieleza kuwa si kwamba ana huzuni katika maisha yake, bali anayapenda kuwa kama alivyo kwa kujali afya ya uso wake. Lakini wataalamu wengine wa afya ya akili wameona umuhimu wa kutabasamu kwa kuwa humsaidia mtu kisaikolojia. Pia yupo mwanamama mwingine aliyefahamika kwa jina la Vicky Kids mwenye umri wa miaka 38. Aliamua kuacha kutabasamu kwa miaka 5 baada ya kutengana na mwenzi wake. Pia alidai kuwa mikunjo usoni mwake iliongezeka na hali ya uzee ilianza kumjia. Hapo ndipo alipoamua kutokutabasamu ili kujiepusha na hali hiyo ya uzee. Mwanamke mwingine ni Christine Remnant mwenye umri wa miaka 70. Aliamua kutokutabasamu wakati akiwa na umri wa miaka 8 ili kuepusha makunyanzi kwenye ngozi ya uso wake. Mtazamaji, Niandikie ujumbe wako mfupi hapo chini kuhusiana na kisa hiki. Je, wewe unaweza kukaa masaa au siku ngapi bila kutabasamu au kufurahi? Langu jina ni Tausi Khalifa. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Pia naendelea kukukumbusha kuwa usikose kujiunga na grupu letu la WhatsApp, kwani uhondo ndio kwanza unaanza. Huko kuna simulizi kabambe zilizosimuliwa kwa usahihi na umakini wa hali ya juu. Kuna operations za kijasusi, riwaya na tamthilia, na pia kuna simulizi za kusisimua kutoka kwenye Biblia. Cha kufanya, lipia shilingi 5,000 tu kama ada yako ya mwezi kupitia nambari za simu ambazo ni 0757886370. Kisha andika ujumbe mfupi wenye neno niunge kwenye namba hiyo hiyo. Wote mnakaribishwa. Kwaheri kwa sasa. Mimi naitwa Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.